E bwana, kufuatia tukio la DIAMOND Platnumz kukwepa kumpa mkono RAYVANNY, ni kwamba Mr Pimbi akiwa kama mmoja kati ya mashabiki wa kereketwa wa RAYVANNY bwana, amekuja kutia neno, yani amekuja kuzungumza jambo akiwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hajapendezwa na kile ambacho DIAMOND Platnumz amekifanya kwa RAYVANNY, yani hajapenda hata kidogo. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hapa Mr Pimbi amedai kwamba DIAMOND bwana ni mshamba kupindukia kwa tukio hilo la alilomfanyia RAYVANNY. Kilichotokea ni kwamba katika harusi ya Jux na Prisi ni kwamba kuna meza ambayo RAYVANNY alikuwa amekaa RAYVANNY meneja wake na Poshi pale. DIAMOND alipita katika ile meza kwa ajili ya kuwasabai, kuwasalimia, ambapo DIAMOND wakati anawapa mkono akaukwepa mkono wa RAYVANNY. Nadhani inaonekana kama vile ni bahati mbaya, lakini huenda pia ikawa ni purposely, we never know. Lakini wadau huko mitandaoni hawajapendezwa kabisa na tukio hilo, wakidai kwamba bwana DIAMOND imekuwaje tena na RAYVANNY wamegombana, wakati hivi karibuni tu ametoka kutoa ngoma, na ni watu ambao wanadai kwamba RAYVANNY ameondoka pale WCB kwa amani, amelipa pesa na mambo mengine yanaendelea, na amekuwa mpaka akifanya collab na DIAMOND. Je, hii collab ambayo RAYVANNY ameifanya na HARMONIZE hivi karibuni ndio sababu ya DIAMOND kumchunia RAYVANNY, kukataa kumshika mkono, au ilitokea tu kwa bahati mbaya kwamba imetokea kama mistake, kama binadamu DIAMOND amesahau au ameshindwa au amepitiwa, ameshindwa kumpa mkono RAYVANNY wakati RAYVANNY tayari alikuwa ameshatoa mkono wake kumsalimia DIAMOND, lakini DIAMOND ikaonekana kama vile amekwepa. Lakini Mr Pimbi amekuja kuzungumza yeye kwa upande wake akidai kwamba DIAMOND ana mambo ya kishamba kupindukia. Msikilize hapa Mr Pimbi.
Yaani mimi nawaambiaga mtaki kusikia. Msanii wenu ni mshamba. Huyu mtoto wa Tandale ni mshamba wa kupindukia. Yaani kilichomponza RAYVANNY ni yeye kuwa anaongea na HARMONIZE, muda huo anafanya kazi na HARMONIZE, anaongea na Alikiba, anafanya kazi na Alikiba, na muda huo huo anafanya kazi na huyo mtoto wa Tandale. Kosa liko wapi? Mtu ameamua kuwa neutral, mtu ameamua kumaliza tofauti zake. Yaani mimi kwa sababu na washikaji zangu nimegombana na mshikaji wangu, basi wale washikaji zangu ni wakatazi wasiongee na yule mshikaji ambaye nimegombana naye. Siku mimi nitakapopatana nimegombana naye. Siku mimi nitakapopatana na huyo mshikaji, wao watakuwepo, wataomba vipi msamaha? Ndio maana naambiaga mimi huyu msanii wenu ni mshamba wa kupindukia, yaani ni mshamba mpaka akapitiliza. Kwa hiyo anataka nini? Wewe kwa sababu unamchukia King Kiba, unamchukia Konde, basi na yeye awachukie. Akikaa nao karibu na kufanya kazi nao karibu, basi wewe unanuna, macho yanakutoka, unashindwa hata kumpa mkono mwenzio. Kwani mziki vita jamani? Huu mziki vita? Haya ni mambo ya kawaida. Mbona hata sisi katika familia zetu, nyumbani kwetu, watoto zetu na wake zetu, wewe unaweza kuwa umenuniana na jirani yako, lakini huwezi kulazimisha watoto wako na wao wasimsalimie jirani yako eti kwa sababu wewe hauko naye sawa, au ukamlazimisha mkeo asimsalimie jirani ambao wewe umenuna naye eti kisa tu kwa sababu wewe mmetofautiana. Alafu cha ajabu ni kwamba msanii wenu anajifanya anatembea huko nchi za mbali, anakutana na wanamuziki wengi, anatembea. Sasa huko kutembea kote, na maana yeye hajifunzi, au ni wenzake wanavyoishi katika maisha. Hii imenikwaza. Kuna watu wanamuona, mimi nimesikia minong'ono, wanamuona kama RAYVANNY ni mnafiki. Kisa tu anaongea na huyo mtoto wa Tandale, anaongea na King Kiba, anaongea na Konde, mnamuona mnafiki. Sio mnafiki. Chui kaamua kutoa tofauti. Haina sababu ya wasanii kwenye kiwanda kimoja kuendelea kuchukiana bila sababu. I don't like this. Yaani kiukweli hii imenifika mpaka kwenye koromeo. Niko zangu Dodoma nimetulia, lakini nimeona bora nifanye tu vyovyote vile nipandishe kipindi tu kipande. Imenifika mpaka kwenye koromeo. Na hii, yani hili dukuduku ninalo sijalimaliza, ngoja nirudi da. Dukuduku ninalo halijaisha na halitaisha. Yani.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Mr Pimbi kwa upande wake. Ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe. Hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.